Karibu.
Asante.
Karibuni. Asante.
Sasa hizi.
Salama. Karibuni.
Asante. Tara msema tumemkuta.
Mmemkuta. BK.
Naam.
Njoo. Hawa ni wageni wa baba.
Baba, kuna wageni hapo nje.
Naam, naam. Mwambie apite ndani.
Karibuni.
Asante.
Ingieni ndani.
Karibuni.
Asante mzee mwenzangu.
Yoya. Karibu mzee mwenzangu.
Sawa mzee mwenzangu.
Ndio.
Nimekuja hapa na matatizo.
Ndio nakusikiliza.
Mzee mwenzangu, nimefika hapa na matatizo sana yananisumbua nyumbani kwangu.
Ndio. Sawa sawa.
Mke wangu ana matatizo sana.
Sawa sawa.
Mke wangu anasumbuliwa na kichwa sana. Yaani kichwa kinamsumbua sana.
Sawa mzee mwenzangu.
Na sijui ni lipi ambalo linafanya mpaka kichwa kinauma namna hii.
Kujua shida yako inayokusibu sana hapo kwako.
Nyumbani pale kuna watu walikuja kunijaribu.
Ndio.
Nikajaribu kuwadhibiti.
Sawa sawa.
Tangu siku hiyo sijawahi kuona tena. Ila hiki kilichotokea kinazidi kunishangaza sana. Maana mke wangu hajawahi kuumwa kichwa kama anavyoumwa namna hii.
Sawa mzee. Sawa mzee mwenzangu.
Ila sasa mke wangu alipotoka kwenda center, karudi kichwa kinauma.
Ndio.
Na hiki kichwa hakijawahi kutokea kabisa kuuma namna hii.
Sasa
Sawa.
watazidi kuisha na watazidi kuisha na watazidi kufa sana.
Sawa mzee mwenzangu.
Ondoa shaka mzee mwenzangu.
Sawa.
Pando kwa mganga sema sio wa mchezo mchezo. Naomba fimbo niongezee nguvu. Oyo. Sasa mzee mwenzangu, mambo yote yataenda kuisha,
Sawa. Sawa.
matatizo yote kuisha sasa hivi.
Sawa.
Sawa mzee mwenzangu, tuko pamoja hapa.
Sawa mzee mwenzangu.
Kila kitu yani watazidi kuisha na watazidi kufa sana. Tuko pamoja mzee mwenzangu,
Sawa mzee mwenzangu.
tuko pamoja mzee mwenzangu.
Kusikiliza kabisa mzee mwenzangu.
Yaani sasa hivi hamna mtu wa kukusumbua na kuonya. Hii fimbo hairuhusiwi kushikwa na mtu mwingine tofauti na wewe. Tuko pamoja mzee?
Nakusikiliza mzee mwenzangu.
Songa hivi.
Vijana wangu,
Ndio mkuu.
Ndiyo mkuu.
mna jambo la kusema?
Hivi ile tukio la juzi ulifurahishwa nalo?
Hata mimi nijisikia vibaya sana, tena nilichukia hatari. Alituaibisha sana. Yeye ndo anajiona kigogo wa kijiji hiki, tutamuonyesha. Alituaibisha sana mchana kweupe. Yeye ndo anajifanya kigogo wa kijiji hiki, sasa atajua hajui.
Tutamuonyesha.
Kijana, na kuagiza Utaenda kwa yule mzee.
Ndio mkuu.
Unaona alivyotuaibisha siku ile?
Ndio mkuu.
Tutamfundisha. Nitakupa maagizo.
Ndio mkuu.
Nitakupa elekezi, sawa? Yeah. Jamani, kila mtu aende kwenye shughuli zake. Tutakutana. Tutamtafuta huyo mzee.
Tutamuonyesha.
Mke wangu,
Mume wangu.
hebu niletee maji ya kunywa hapo.
Haya.
Ya maisha haya bana. Naona kaa ndani. Unakushinda kuja kukaa hapa nje ukapunga upepo. Uone mume wako nimekaa tu hapa nje napunga upepo.
Wewe mume wangu bwana.
Hapana mke wangu, usishike hiyo hii fimbo.
Kwa nini? Mume wangu.
Naam mke wangu.
Siku wachawi kuja kukwama nyumbani niliogopa hadi sasa hivi yani nakuwa na hofu naogopa.
Siwaze mke wangu. Hilo ni jambo la kawaida tu.
Kwako wewe.
Ambacho ufahamu wewe, mimi na mtaalamu wangu ambaye anajua kuniangalizia maswala. Kwa hiyo kuhusu hilo usiwaze kabisa mke wangu, hilo mke wangu.
Kumbe madawa ile siku alikuwa mganga?
Hapana, sio mganga. Ni mtaalamu tu.
Haya mume wangu.
Sawa.
Sasa mume wangu nataka niende gengeni kwa mmoja akachukua mchele tuje tupike. Muda umeenda.
Sawa. Sawa, wewe kumbuka tu kuwahi nichukulie na kasamaki kabichi. Kuja nipikie mume wako. Mimi napenda kula mwenzio. Napenda mambo ya nani nani.
Haya mume wangu usijali.
Ni usichelewe kwa sasa mimi mwenyewe na njaa. Unajua tangu asubuhi sijanywa chai mke wangu.
Haya.
Ngoja nikute nimelala hapa kwani. Nijiegeshe tu mara moja.
Wewe naye usikose sasa usingizi hapo.
Hapana mke wangu.